First reading, a reading from the Acts of the Apostles. When the day of Pentecost had come, they were all together in one place. And suddenly a sound came from heaven, like the rush of a mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared to them tongues as of fire, distributed and resting on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues, as the Spirit gave them utterances. Now there were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven. And at this sound the multitude came together, and they were bewildered, because each one of them heard them speaking in his own language. And they were amazed and wondered, saying, "Are not all these who are speaking Galileans? And how is it that we hear, each of us in his own native language, Parthians and Medes and Elamites, and residents of Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt and the parts of Libya belonging to Cyrene, and visitors from Rome, both Jews and proselytes, Cretans and Arabians. We hear them telling in our own tongues the mighty works of God." The word of the Lord. The responsorial psalm, the response: Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. Bless the Lord, O my soul. O Lord my God, how great you are. How many are your works, O Lord? The earth is full of your creatures. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. Respond. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. You take away their breath, they die, returning to the dust from which they came. You send forth your Spirit, and they are created, and you renew the face of the earth. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. May the glory of the Lord last forever. May the Lord rejoice in his works. May my thoughts be pleasing to him. I will rejoice in the Lord. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. Lord, send forth your Spirit and renew the face of the earth. The second reading, a reading from the letter of St. Paul to the Galatians. Brethren, walk by the Spirit and do not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other, to prevent you from doing what you would. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now the works of the flesh are plain: immorality, impurity, licentiousness, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, anger, selfishness, dissension, party spirit, envy, drunkenness, carousing, and the like. I warn you, as I warned you before, that those who do such things shall not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. If we live by the Spirit, let us also walk by the Spirit. Let us have no self-conceit, no provoking of one another, no envy of one. I'll repeat that. Let us have no self-conceit, no provoking of one another, no envy of one another. The word of the Lord.
Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. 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 Come, O Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. We are reading John 15, verses 26 to 27, chapter 16, verses 12 to 15. At that time, Jesus said to his disciples, "When the Counselor comes, whom I shall send to you from the Father, even the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will bear witness to me. And you also are witnesses, because you have been with me from the beginning. I have yet many things to say to you, but you cannot bear them now. When the Spirit of truth comes, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak. And he will declare to you the things that are to come. He will glorify me, for he will take what is mine and declare it to you." The Gospel of the Lord. God is good and all the time. Tupige makofi ya happy birthday. Naona wengine wapige makofi, lakini kumbuka ya kwamba si birthday yangu, ni birthday ya kanisa. Unajua wengine wanafikiri labda ni birthday yangu, lakini ni birthday ya kanisa, sababu siku ya Pentekoste ndio tunasherehekea kuzaliwa kwa kanisa. Kwa hivyo leo ni siku kubwa na siku ya furaha sana kwetu kama kanisa. Kama vile ambavyo huwa tunasherehekea sherehe zetu za kuzaliwa, vile vile pia tunasherehekea kuzaliwa kwa kanisa. And today, as we have read in our readings, it is the day of Pentecost. Pentecost or Pente means 50 days after celebrating the resurrection of the Lord or celebrating the Easter. Remember, this feast was there. It was not a new phenomenon. It was something which was practiced from the time of Moses. And now, as the Roman said, the Israelites from diaspora, they gathered at least 3 times a year for a major pilgrimage in Jerusalem. They usually made a journey from their places where they lived and came to Jerusalem, where the temple was, to offer major sacrifices. And now, this day, the day of Pentecost, they celebrated the giving of the law to Moses by God. They also celebrated God by celebrating their first fruits. It is also called the Feast of the Weeks because it follows 7 weeks after celebrating the Passover. So it was something which was there. And now here that day, when they were gathered in Jerusalem, the people who had already tasted something to do with Christianity, they received the power of the Holy Spirit, and it was in the form of fire. Tongues of fire were seen descending on each of the devout Jews who were gathered at that place. Today, I want us to reflect on what is the Holy Spirit. When we are professing our faith, just to be precise and also to be exact, we say, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. Then we continue to say, I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I know today we are not talking about the Holy Trinity. Our family day is coming, whereby maybe we shall talk a bit about the persons of the Trinity. And of course, I also want you to remember that When we talk about the persons of the Holy Trinity, we cannot talk about them just like the way a scientist explains maybe a discovery maybe of a formula, or maybe a discovery of a COVID-19 vaccine. Maybe the way the scientist explains the formula. We cannot talk that way. We talk about God just with our limitedness, because we are limited as human persons. When we talk about God, maybe we use our forms and figures to explain about God. So sometimes it may not be so complete, but by the revelation, by the assistance of the Holy Spirit, at least we can say something. So today, as a church, we reflect on the coming of the Holy Spirit. And now, I'm very sure that sometimes we are confused. And we have also faced many accusations as a church that our church is not filled by the Holy Spirit. Mmesikia kitu kama hiyo? Mmesikia kitu kama hiyo? Simnijibu basi. Mmesikia kitu kama hiyo? Mara nyingine tunaambiwa kwamba kanisa yetu haina Roho Mtakatifu. Na ningependa niwaulize, sababu tumeambiwa hivyo na wengine wetu wakaamini, wengine hata wetu wakatoka kwa kanisa. Hiyo kusema hatuna Roho Mtakatifu inamaanisha nini? Kuna wengine wetu hata wakiwa hapa bado wanaamini ya kwamba hatuna Roho Mtakatifu. Sababu wengine wetu hata labda mara nyingine tunaona maombi yetu hayatoshi. Baada ya misa unakuta mtu labda ameenda kwa pastor fulani ama prophetess fulani kwenda kuombewa ama kuonewa. Unaweza kuwa unaenda kwa siri, labda hatukuoni ukienda, lakini najua kuna wengine wanaenda. Wakati ambapo tumeshikwa maybe na mashinda, labda tumepata mateso kidogo katika maisha yetu ya Kikristo, magonjwa yamekuwa mengi, maisha hayaendi mazuri, mara nyingine tunakosa matumaini na imani ya yale mambo ambayo tunafanya. Na basi tunajiingiza kwa mambo ambayo basi inakinzana na imani yetu. Kama tumekuwa tukifuata the sequence ya Holy Spirit, tumesikia tukisema Mungu tunyeshe mahali ambapo tuko pakavu. Mara nyingine kama Wakristo tunapitia mambo magumu, tunakuwa wakavu kwa maisha yetu na tunakosa matumaini. Na hapo basi ndipo wengine wetu wanasema, oh, hatuna Roho Mtakatifu, waacha tukatafuta Roho Mtakatifu mahali fulani. Mara nyingine tunajua kwamba kuna makanisa mengi. Kuna makanisa ambao wame centralize their preaching on the Holy Spirit. Mpaka yule mhubiri akuja hapa afanye miujiza, afanye drama, sasa mnasema huyu ndiye ako na Roho. Lakini leo ningependa tutafakari juu ya somo letu la kwanza. Tumesikia kwamba wafuasi wa Kristo wakiwa pale kwa nyumba wakiwa wametulia, hata walikuwa na uoga, Roho Mtakatifu akawashukia. Na hapo basi wakaanza kunena kwa lugha ngeni. Najua wengine wetu wanasema mbona sisi hatuongei kwa lugha geni? Hii lugha geni ni gani? Siku moja nikiwa naongea na my friend ambayo si alikuwa Mkatoliki lakini akatoka Catholic akaenda kanisa lingine. Akaniambia, sasa father, unajua huko kwenu bado hamuongei kwa roho geni. Sasa nikamuuliza hiyo roho geni ni roho ya aina gani? Akaniambia unajua kuna wengine wako na hiyo gift. Sasa nikamuuliza wakiongea kwa hiyo lugha geni, nani huwa anaelewa hiyo lugha? Akaniambia hapana, mtu amepewa zawadi ya kuongea lugha geni na bado anaitafsiri. Hebu nikuulize, hata kwa mambo ya kawaida, how can you be your own judge? Ati wewe umeua mtu sasa unaambiwa enda ujikatie kesi. Wewe unaongea na lugha gani na bado unaitafsiri? Hata wakati zawadi zilipeanwa kwa kanisa, tuliambiwa kwamba hakuna zawadi kubwa kushinda ingine. Na zawadi zile ambazo Mungu ametupea sisilete maybe mgawanyiko ama malingo ama majivuno. Kwa sababu kila zawadi ni muhimu sana kwa kanisa. Iwe ni kuhubiri, iwe ni kuimba kwaya, iwe ni kuwa kiongozi wa jumuiya, ama mambo ambayo tunafanya kama kanisa na kila mmoja wetu. Yote yako na maana na hakuna ile ambayo ni muhimu kushinda ile ingine. Na hiyo basi inaweka equality ya kwamba tusiwe na malingo. Mimi nikiwa mbele yenu kama padri sipaswi kuwa na malingo, sababu hii tu ni nafasi nimepewa. Si ati kusema mimi ni mzuri sana ama I'm the best orator ambaye najua sana. Hapana, ni nafasi ambayo nimepewa na tunaikubali sababu kanisa nayo iko na mpangilio. Kwa hivyo ndugu zangu, kupokea Roho Mtakatifu inamaanisha ya kwamba tumepewa zawadi mingi, tumepewa paji mingi kama vile ambavyo tumetaja kwa sequence. And you know the gifts of the Holy Spirit. If you read the book of Isaiah chapter 11, you will find them. I know when we went through the catechism, we also went through the gifts. And I'm very sure this week, as Christians, we have been reminding ourselves. We have been having novena to the Holy Spirit. Na kwa kutaja tu, remember we have the 7 gifts of the Holy Spirit. We have the gift one ni gani? Wisdom, ingine ni gani? Sasa ni wakati wa kurevise. Kila mtu aseme namna hiyo, hii ni class. Tuko na ya kwanza ni wisdom. Unajua mimi naweza kuja nikuuliza maswali ukiwa pale kwa kona. Wewe unasema sasa father, saa nyingine huwa natembea huku katikati. Roho inaniambia huyu mtu asikizi. Sasa nakuja na kuuliza swali. So, I want us to revise our catechism. Remember this, hii ni kama shule. Hatuna shule nyingine kama Wakristo.
Mahali ambapo tunakutana tukiwa Wakristo ni mahali kama hapa kwa misa, maybe kwa jumuiya, kwa semina, mara kwa mara. Kwa hivyo siku kama hii ambayo tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste, ni vizuri tujikumbushe yale ambayo tunaamini na yale ambayo tunapaswa kujua kama Wakristo. Kwa hivyo kuna gift of wisdom, si ni kweli? Another gift ni gani? Knowledge. Ingine ni gani? Understanding. Ingine ni gani? Nataka tuende kwa mpango vile ambavyo mlifunzwa. Mliambiwa piety inafuatanga hapo. Kuna vile ambavyo zile? Tumesema kuna knowledge, kuna wisdom, kuna understanding, si ni kweli? Alafu kuna kitu inaitwa nini? Counsel, si ni kweli? Umesikia hata tunasema kwa Injili tumesema ya kwamba the Spirit will come, he is the counselor. Hii jina hata lawyers wetu wanaitangwa the counsel, wanaitangwa counselors. Alafu kuna ingine gani? Kuna fortitude, sawa sawa? Fortitude. Fortitude is a very important virtue tukiwa hapa duniani. Ni kule kuvumilia magumu ya maisha. Maisha iko na magumu yake. Hata kuamka leo kuja misa, kuna mwingine alikuwa labda kuna kabaridi kidogo, unasema wacha nilale kidogo. Lakini unasema ya kwamba niko na duty kama Mkristo kwenda kanisani. Unaacha blanketi, unaamka. Kwa hivyo ni fortitude, you need some strength. Then we have another gift ambayo tumesema ni gani? Piety. Piety ni kuwa na umungu, kuwa devoted. Hata ukija kanisani unakuwa mtu ambaye ako na umungu. Siku hizi umeona vile watu wanaongea mambo ya kanisa. Watu wamekosa umungu, the sense of the holy, the sense of the sacred. Go to the social media pages, the way people discuss their pastors, the issues of the church. Hakuna heshima. Kwa hivyo wewe ukiwa Mkristo Mkatoliki ambaye amepokea zawadi ya Roho Mtakatifu, lazima ukuwe na piety. Kama ni mambo ya kanisa, hata ukiwa hapa kanisani, hata vile unaingia kanisani, huwa naangalia Wakristo, unaona wakifika pale kwa statue wana mbao kidogo. Unaona hata ile Mkristo ako pale, akifika hapa anajua kuna tabernacle hapa, ana mbao kidogo. Hiyo ni show of piety. Na piety basi inakuja inakuwa respect kwa Mungu na vitu vyake vyote. Alafu kuna fear of the Lord. And we don't fear the Lord the way we fear maybe nini tunaogopa sana? Kama vile tunaogopa COVID. Hauwezi maybe put the fear the same. Tunaogopa Mungu kwa kumheshimu. Hata tukitaja jina la Mungu tunatetemeka sababu ni Mungu wetu, ni baba wetu. Tunampenda na kumuenzi. So that's why we say the fear of the Lord, ambaye ni muumba wetu. Kama vile ambavyo tumesema mambo ya spirit, yeye ndiye anaturaza na kutuinua. Tukila chakula yetu ndiye anafanya ya kwamba chakula kifanya kazi kwa miili yetu. Na kama uamini, wewe kuwa unasoma soma magazeti, unaona vile watu wako na magonjwa tofauti. Labda hii magonjwa inakuja ndio Mungu tukumbuke ya kwamba it is not normal when you breathe normally. It is not normal maybe when you eat any food. It is not normal when you live your life normally. It is about the grace of God. Kwa hivyo tukiwa na hiyo gift of the Holy Spirit, then tunaogopa Mungu, tunamuenzi na kumheshimu. Tumesoma katika somo la pili Paulo akiandikia Wagalatia ya kwamba tukiwa watu wa Roho kuna matunda ambayo huwa tunazaa. The fruits of the Holy Spirit, gentleness. You are gentle. Kuna watu wao kila wakati ni vita. Hata akiwa kwa street, vile anatembea tu anapiga watu tu, anawapiga tu kumbo. Kuna mtu tu kila wakati anakaa warlike, anangoja tu kama balloon iguzo tu ilipuke. That is not the fruit of the Holy Spirit. We are supposed to be gentle. Lakini sisemi uende ukikanyanga watu ndio wakuwe gentle. Ama uende ukichokoza watu. Ama ukichokoza unasema unajua mimi napaswa kuwa gentle. Lakini tunasema ya kwamba it should be an attitude. Unapaswa kuwa mtu ambaye si mtu wa vita, mtu ambaye ni mtu mnyenyekevu. Then there is also patience. Wengine wetu hatuna patience, lakini Mungu anatufunza patience kwa njia nyingi. Na sisi watu wa Nairobi tunajua kwamba mara nyingine unakwama kwa traffic. What do you run by that? Patience. Mara nyingine labda unafanya kitu majibu hayakuji haraka. Unaomba maombi, majibu hayakuji haraka. Unapaswa kuwa na patience. Love, mtu wa mapendo, si mtu wa kuletea wale wengine machungu, hata kwa familia zetu, ndugu zetu, our neighbors. Unapaswa kuwa mtu ako na self control. Jana nilitembea mahali fulani kwa shopping mall. Sasa nilikuwa naangalia vile watu wanatembea, saa nyingine unajua unaangalia vile wengine wanavalia, vile wengine wanatembea. Sasa unakuta hata nguo zingine watu wanavalia shwari, unauliza huyu mtu kweli ako na matunda ya Roho Mtakatifu ambayo inasema kuna kitu inaitwa modesty. Unajua unaweza sema I'm in a free country, I'm in a free nation. But kumbuka ya kwamba kuna ndugu zako, kuna watu wengine. Unakwaza wa mama wazee, wala wanauliza kwani hao watoto ni watoto wa nani? Unawakwaza, eh? Unasumbua watu wengine kwa maybe mavazi yako. Na ndio unaambiwa kama Mkristo basi jifunze kujipimia. Even the way you dress, you are free. Hatukatai hiyo, but hata wakati unavalia basi dress modestly.
Wakati ambapo unachukua maybe vinywaji ama vyakula, lazima uchukue sahani mpaka undunge tumiti kando sasa, sababu you are free. We have to be modest and also have self-control. Hata wakati ambapo tunaongea na marafiki zetu, do we moderate our language? That's one of the fruit of the Holy Spirit. Tukaambiwa kwamba wale watu ambao wanaongozwa na mwili, kuna matunda yao. They like lasciviousness. Ile amri ya saba mnaijua? Ni ya saba ama ni ya sita? Amri ya sita. Mnajua mambo ya amri ya sita? Hiyo mambo yote ya amri ya sita, ile unaambiwa usizini. Unakuta kuna fornication, kuna bestiality. Sasa sijui watu wanataka kuoana wenyewe kwa wenyewe. Ndio tunaambiwa kwamba ukiongozwa na mwili, usipoongozwa na roho utakuta kwamba umeingia kwa hizo mambo yote. Immodesty. Mambo ya ulevi. Hatu tunasema kanisa ya Catholic sisi tunakubaliwa kukunywa. Unakubaliwa na nani? Wakati mzungu alikuja akasema kunyweni kidogo si dhambi, alikuwa anaongea in the context of evangelization. Hawezi kuja kwa watu mara moja uambie watoke kwa dhakacha immediately. Ndio maana ndio aweze kuwin convert, alikuwa anawaambia kwamba hata kama mnakunywa basi wazee, msikunywe sana, kunyweni kidogo. But kuna wengine mpaka saizi wanabeba hiyo philosophy. Mpaka watu wanatutusi. Na wanatutusi kwa sababu gani? Vile ambavyo tunatumia vileo. Sitaki kusema bia ni baya ama pombe ni baya. Sababu pombe ikiwa kwa chupa wewe ndio unaenda kuiguza. Haikujangi ikuguze. Wewe ndio unaenda kuitafuta. Wewe ndio unatengeneza muratina ama hii pombe ya kienyeji karobo. Na unajua hivi vile pombe imefanya watoto wetu, wazee wetu, wamama wetu, many addicts. Kwa hivyo kuwa na kubali Roho afanye kazi kwa maisha yako. Uachie na mambo ya kimwili. Watu ambao wanapenda vita, magombano kila wakati, mnapigania hata vitu ambavyo hakuna hata kwa nyumba zetu. Labda message imeingia kwa simu ya mke wako, unaanza kumuuliza, nani wewe amekuandikia message hizi? Hebu nione. Unaleta magombano, factions, divisions, vita mahali ambapo haviko ama havipaswi kuwa. Ndugu zangu, tunaposherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa, tuongozwe na Roho. Kumbuka ya kwamba hata wakati tunasoma psychology tunasema ya kwamba kuna vitu tatu. Kuna id na gani nyingine? Ego na super ego. The super ego should moderate between the id ambayo ni instinct, our natural instinct. Kama wanyama tu. Unajua sisi pia ni wanyama, ni vile tuko na wanyama, ni vile sisi ni wanyama ambao tuko na akili, lakini tuko na the instincts za wanyama. Kama vile unaonanga mnyama akifanya, hata wewe ukinyang'anywa akili unaweza fanya hivyo hivyo. Kwa hivyo super ego inapaswa imoderate the rules, the norms, what we do as a church. Na kanisa ni kiungo muhimu sana cha jamii, hata kama we are not supported. Juzi nilikuwa nataka kwenda kuona kurutu pale APTC, the recruits wanakuanga na program ya church and mosque saa Jumaa after lunch. Sasa kufika pale nikaambiwa program imebadilika, kurutu leo wanalipwa. So masaa ya kanisa wanaona sasa hiyo ndio watalipa kuru. Hiyo ndio masaa ya kulipa kurutu. Nataka kuonyesha ya kwamba many of us we don't give the church hour the importance it deserves. Na ndio unaona watu wakiachilia Mungu mambo hayaendi sawa sawa. Tunaongea mambo ya maybe to reform the police force, but tunaona masaa kama hayo ya kuongelesha mambo ya kidini, mambo ya kimaisha, kama kuna kitu inakuja, hiyo ndio masaa inachukuliwa haraka sana. Hiyo ndio reserve ambayo hakuna mtu atauliza. Kwa hivyo hata sisi tusio namna hiyo. Masaa ya kanisa ni muhimu sana. Huu ni mwezi wa Rosari, tujiulize, tumekuwa tukisali Rosari kama familia? Tunaposherehekea kushuka kwa Roho Mtakatifu, kumbuka wakati ambapo tunaomba Rosari, the third glorious mystery. The third glorious mystery. Tunasema we remember the descent of the Holy Spirit. Lakini wengine wetu tunaambiwa kwamba oh, Rosari mnaomba mama, mnaomba mwanamke. When we pray the Rosary, we just go through the Bible as we pray. Let us go back to our spirituality. Let us ignore the voices ambazo zinakuja kutukejeli. Let us concentrate and focus on our faith. Our faith is very rich. When we follow it, it gives us all what we need in this life. Kwa hivyo, my dear brothers and sisters, let us have the zeal ambayo even the first disciples walikuwa nayo wakati wali receive the Holy Spirit. Kumbuka ya kwamba walipopokea Holy Spirit, then they became courageous. They started living and preaching the faith. Hata wakati waliuliwa. If you go through the church history, the first emperors, Nero, Diocletian na wengine wali persecute the Christians. But the more they were persecuted, the more strong they became. Can't we have the same spirit? Let us invite the Spirit in our hearts and let it work. Let us give it a moment to work in our life, and then sure, we shall be the true witnesses of the gospel. Praise God.